Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama, aya ipi siri yako mama, aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
kila mtu yeye.
siri yako.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela. Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi,
Nenda kamuite mwenye kuu. Siwezi kwenda kwenye
mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela. Aya ipi siri yako mama, aya ipi siri yako mama, aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
kila mtu yeye.
siri yako.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela, mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi.
mwenye mkuu. Asalamu alaikum. Mimi ni mkubwa mwenzio, usijaribu kunifanyia kitu kama hicho. Alafu ujue kwamba mimi ni mgeni, nimekuja kwako, natakiwa nikirimu. Usijaribu kufanya kitu kama hicho. Nakupa mkono wa kulia, wewe unanipa wa kushoto. Kweli ni haki hiyo? Assalamu alaikum. Unanifahamu mimi?
Hapana, wala sikufahamu.
Mimi naitwa Kama Ramadhani Kama,
Mimi naitwa Kibwana Mwenye Mkuu.
na hakika kwamba kweli wewe huwezi kunifahamu mimi. Anayenifahamu ni mzee wako. Wewe ulikuwa ni mdogo sana. Huyu unamfahamu?
Hata huyu pia simfahamu,
Na huyu?
naye vile vile simfahamu.
Mimi si nimetoka kwako muda.
Unajua unaongea na Haji. Ni mimi. Mtu ambaye nakuthamini. Yaani kwanza mimi kuwa na wewe ni bahati kubwa. Na wewe pia kuwa na mimi ni bahati kubwa tena iliyoje. Utajikosea nafsi yako kama utataka hayo mambo ya kigaidi, kibabe, sio kinini. Hiyo sio sawa. Wewe hupendi, unajua. Anayekupenda ni mimi tu. Unaona sasa? Eh? Bahati iliyoje hiyo? Nakupenda mimi tu. Tena mimi niko tayari kwenye chochote kuonyesha kwamba nakupenda zaidi kuliko yule kule. Na kama unatamani au unafikiri kuwa yule anakupenda, angetamani kuwa mke wa pili. Eh? Ina maana kuna kitu we huna, yule anayemtamani kumoa ndio anacho. Alafu pia kumbuka ahadi yetu, nikikurudisha kwa meo nitakapofanikiwa hivyo, ambapo nimefanikiwa, kumbe utaendelea kuwa kwangu kisirisiri. Unakuja yako tunakata kiu, unaenda, unakuja tunakata kiu, hivyo unatuliza moyo. Na mimi ndio tulizo lako la moyo halisi. Sasa haya mambo ya kulialia kama hivyo mbele yangu yanatokea wapi? Hebu tuliza kwanza. Mimi nasisitiza kuwa hana mapenzi na wewe. Aya, amekupiga mfano, kosa nini? Kosa liko wapi? Mwanamke mzuri kama hivyo anapigwaje? Mwanamke nishamfundisha sana ngokwe, anapigwa kwa upande wa kanga, sio mateke wala magumi. Tena wewe hutaki kutoa chozi hivi la huzuni, Wewe utakuwa muda wote unatabasamu tu, akupe maneno mazuri, akurai, asiyejua kurai sio mjuzi wa mapenzi.
Nimesharudi kwa mume wangu. Hizo ahadi zako sizitaki tena. Sijui unanielewa. Sitaki usumbufu wako.
Halo?
Chozi.
Walidi, unajua mimi bado nakupenda sana. Yaani kiukweli mimi niko tayari hata kuolewa mke wa pili.
Kweli Chozi?
Eh. Yaani nakuahidi kabisa sitomsumbua Mbuki. Yaani mimi na yeye tutaelewana, sitoleta ugomvi. Kwa sababu mimi bado nakupenda na kuhitaji, nahitaji unioe.
Ni sawa Chozi. Sema sasa, mimi binafsi sina shida. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa tatizo liko wapi. Kaka yako amelikataza hili swala takriban mara mbili. Sasa jifikirie, itakuwaje kama akisikia tena mimi na wewe tuna mipango ya kufunga ndoa tena? Mimi si nitakuwa matatizoni Chozi.
Unasikia? Yule ni kaka yangu. Mimi nitajua namna ya kuongea naye. Nitaongea naye na nahisi.
Unaongea na nani mume wangu?
Naongea na mfanyakazi mwenzangu.
Hello dada, habari? Mimi mfanyakazi mwenzie.
Ila watu mna triki. Shoga yangu. Lini wewe Chozi ukabadilisha sauti na mimi nisikutambue? Eh? Mbuki mimi unaweza kunichezea mchezo wa kijinga kama hiyo? Tuanzie hapo kwanza. Alafu huna haya we binti eh? Nyuso imekuparama kajua la kiyama. Eti wewe mimi sijui nani mfanyakazi kwa ufanyakazi huo.
Hebu acha mambo yako ya ajabu. Hebu leta hiyo simu bwana.
Mbuki, naomba tuheshimiane. Naomba uniheshimu nikuheshimu.
Hebu acha bwana. Nipe ile dawa. Na hii dawa nayo.
Wacha kurukutanta mantetele. Hata hiyo dawa pia siifahamu.
Ha. Babu mimi nimekuja kanipa yeye mwenyewe kasema ni
Nisikilize mimi. Mimi nafahamu unataka kukisema. Mimi ujio wangu mwenye mkuu sikuja kwa jambo baya. Nimekuja kuna jambo tulijenge wewe na mimi. Lakini kwa vile umenikataa mimi na umekataa na hawa, sina jambo la kuongea. Ila ninachokuambia, sisi tunaondoka, tunarudi tulikotoka. Sawa? Twendeni. Omari, twendeni. Amgeni. Twende.
Kwa hiyo wewe umechagua kuishi kwenye maumivu, sehemu ambayo nafsi yako inakereka, wewe kwako ndio unaona kwamba iko sawa. Hebu nikuulize swali, mtu mwenye moyo mmoja, yani moyo wake uko mmoja, anawezaje kupenda watu wawili? Moyo huo mmoja tu.
Haviwezekani. Na kama wewe mwenyewe unajihurumia na kwamba hutamani hayo mambo yatokee, ujizuru, usingeweza kumchagua Ngokwe kwa sababu Ngokwe na moyo mmoja, anapendaje wanawake mmoja, anaongeza wa pili, ataongeza watatu na wanne. Wewe uelewi kwa nini? Kwa nini moyo mmoja uwe hivyo? Na bado huelewi. Mimi nisemeje? Nikurai vipi jamani? Mungu wangu.
Baji. Wewe. Baji.
Maji. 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 Mungu. Maji. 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 Tayari. Tayari. Kiona manyoya jue kashaliwa. Dike. Watu wataona manyoya.
Wewe kama unaijua heshima unatakiwa uianze kwako. Mimi nimeshaolewa. Huyu ni mume wangu. Unapiga simu kama unataka heshima. Kwa nini umpige simu mume wangu?
Usinijibu vibaya Mbuki. Mbuki, usinijibu vibaya, nitakufurahisha.
Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na kama unataka kugombana, ni hii tabia yako ya kumpigia simu mume wangu. Yaani cheza na vitu vyote. Chozi cheza na vyote, sicheze na mume wangu. Haya ni maisha yangu.
Mbuki nini lakini wewe, hebu lete simu.
Sitaki jamani. Koma, yani koma msichana, umeelewa?
Koma mwenyewe bwana, usini. Alafu Mbuki, Mbuki wewe unajua unanikosea heshima. Usinione mimi ni mkimya. Mimi sikunyamazi kwamba nakuogopa. Mimi sikuogopi.
Nisikize nikwambie, binti, kaa mbali na mume wangu. Kaa mbali na mume wangu. Nimeolewa, ndio kushinda mwenyewe.
Wewe hebu tulia basi, nini, hebu lete simu.
Taratibu.
Sawa.
Alafu wewe.
Chozi, hebu achana naye huyu mwanangu, muache, atakuumiza kichwa. Wa nini? Eh?
Mama, Mbuki ananidha, yani Mbuki mimi ananichukuliaje? Amemchukua mwanaume wangu, kijiji kizima wamenicheka. Nimeumia, nimeteseka, sasa hivi ananitusi. Bado anaendelea kuniambia mimi mjinga. Kweli mimi ni mjinga. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi kweli sina akili sawa sawa.
Baba. Baba. Mzee kama. Ya. Hata sio ameenda wapi jamani. Baba. Jamani mimi haya mambo ndo mimi ndo sipendagi hivi hivi jamani.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela, mizimu ya kibibi, mizimu
Sasa mlienda wapi?
Tulitoka kidogo.
Yaani baba wewe, hayo umeyataka wewe. Mimi nimeenda kule mama yake Omari kakata kata kata. Kasema yeye haji huku na wala msimuhusishe na mambo ya huyo Omari. Babangu wewe.
Sasa kosa gani mimi nilifanya?
Baba wewe, watoto wa watu hapa nimekwambia acha kujihusisha nao baba yangu. Hivi kwa nini lakini? Wewe ujuaji wako baba wewe. Shauri lako mwenyewe.
Babu, samahani.
Bila samahani.
Ulimtuma mama aende kwa mamangu mimi?
Ndio.
Mamangu hawezi kuja.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mama, swala kaka Omari hataki kujihusisha hata kidogo.
Umeona? Umeyaona? Nilikwambia baba wewe achana naye.
Sasa tuanze tu kwa mama yako.
Kwa mamangu mimi?
Twendeni nyote pamoja na wewe. Kama utahitaji kwenda twende. Kama utakataa kataa.
Baba, tunaenda tena huko huko?
Twende, twende.
Babu,
Naam.
mbona muda wote tunaongea hapa najiona?
Unajiona wapi mjukuu wangu?
Najiona hapa.
Sijali babu, utapona.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama? Aya, ipi siri yako mama? Siri yako, ipi siri yako mama?
Kwisha.
Siri yako.
Hakimu na mtumio wake kesi wamemaliza. Usipite kwa huko, usipite kwa huko. Pita kwa huko. Kwisha. Hakuna tena ugomvi. Mambo yalikuwa rahisi kabisa. Na moyo umepona. Ukipita kwa kule inaweza katokea lolote.
Na mtu yeyote akajiuliza maswali, lakini ukipita kwa huku zile chochocho zako inakuwa rahisi.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.